Ukipita kwenye vijiwe mbalimbali vya michezo, pengine kunaweza kukawa na mjadala kati ya Fei Toto na Mudathiri ni nani bora, ama Young Africans inamhitaji tena Fei Toto mara baada ya kuweza kufanya vizuri sana kwa Mudathiri kwenye mchezo wake wa jana dhidi ya kikosi cha TP Mazembe. Wengine wataenda mbali zaidi, watakwambia kwamba kuna Mudathiri pale, kuna Stephane AZIZ KI. Kwa hivyo Fei Toto si chochote si lolote, lakini Oscar anasema hapana bwana, Fei Toto bado anahitajika. Anasema klabu ya Yanga kwa mfano siku ya jana walipaswa kuondoka na zaidi ya mabao 5 dhidi ya kikosi cha Mazembe. Yanga kwenye michezo ya ligi walipaswa kuwa na mtaji wa mabao mengi tofauti na walivyo sasa. Yanga hawana deep playmaker mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi kwa viungo waliopo baada ya kuondoka kwa Feisal Salum Fei Toto. Kwa kiasi mabao ya Yanga yanapatikana kwa mtindo wa wachezaji wengine kujipa majukumu ambayo sio majukumu yao mama kwenye mchezo husika. Nabi anaposema anamtaka Feisal arudi anamaanisha kweli, kwa kuwa hana mtu kama yule. Aziz Musonda na Moloko wanacheza mpira wa moja kwa moja kuliko Fei Toto. Feisal Salum Fei Toto ana uwezo wa kupozesha na kuanzisha mashambulizi kwa timu Yanga. Yanga huyu mtu hawana kwa sasa. Ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia kwamba this is La Pulga. Bwana, La Pulga ni miongoni mwa viungo hatari, wanakwenda dipa lakini wanashambulia, wanafunga. Bwana, hawa wako wachache sana hivi sasa. Kulikuwa na viungo hao kama Ronaldinho Gaucho. Hivi sasa tunaye Sergio Busquets pale kwenye klabu ya FC Barcelona na vitu kama hivyo. Sawa, sasa tupe mtazamo bwana kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukikomenti bwana mkubwa Oscar Aska anajiita hivi sasa.